Ukiwa enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameanzisha siku ya wazee na mababu duniani inayoadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo Jumapili ya 4 ya mwezi Julai, na kwa mwaka huu hii ni siku ya pili na inaadhimishwa tarehe 24 Julai 2022, siku inayonogeshwa na kauli mbiu watazaa matunda hadi wakati wa uzee, Zaburi ya 92 mstari wa 15. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwakumbuka na kuwaombea wazee ili waweze kuongoka na kuwa ni waalimu wa huruma na upendo, ili uzoefu na mang'amuzi yao yaweze kuwasaidia wazee kuangalia ya mbeleni kwa matumaini na uwajibikaji zaidi. Uzee ni kipindi cha neema na baraka. Wazee ni amana na utajiri wa jamii. Wao ni watunzaji wa mapokeo hai na wanayo mizizi ya jamii. Mambo wanayopaswa kuwarithisha vijana wa kizazi kipya ni pamoja na imani na mang'amuzi ya maisha. Inapendeza ikiwa kama wazee watakutana na wajukuu wao ili kuendeleza amana na utajiri unaofumbatwa katika maisha yao ya kila siku. Inasikitisha kuona kwamba mara nyingi wazee wanasahauliwa sana kiasi cha kusukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Wazee ni watu ambao walikuwa ni mwamba na ngome salama wakati ambapo wajukuu wao walipokuwa wanajisikia kutofahamika, wakiogopa changamoto za maisha. Wazee wakawa wa kwanza kuwakimbilia na kuwapokea kwa faraja, huku wakiwapangusa machozi yaliyokuwa yamefichika machoni na ndoto iliyokuwa imezama katika undani wa sakafu ya nyoyo zao. Ni kwa njia ya huruma na upendo wa wazee leo hii wale waliokuwa watoto sasa ni watu wazima na wanajitegemea na kutembea kwa miguu yao wenyewe. Wazee waliorutubisha maisha ya watoto wao wana kiu ya kuwaona wajukuu wao wakiwatunza na kuwaonyesha ukarimu na upendo wa dhati. Wazee wanataka kusikia uwepo wa vijana wa kizazi kipya. Changamoto kwao ni kuinua macho ili kuwaangalia wazee kama alivyofanya Kristo Yesu katika maisha na utume wake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwa maadhimisho ya mwaka 2022 anawaalika wazee kutoogopa uzee na kudhani kwamba uzee ni ugonjwa, na kama wasielemewe na utamaduni wa kutupa usiojali utu, heshima na haki msingi za binadamu, bali watambue kwamba maisha marefu kadiri ya maandiko matakatifu, wazee ni baraka, ishara hai ya wema na huruma ya Mungu ambaye ni chemchemi ya maisha. Heri nyumba anamoishi mzee na heri kwa familia inayotunza na kuwaheshimu wazee. Jamii inapaswa kuhakikisha kwamba sera na mikakati kwa ajili ya huduma kwa wazee zinawajengea matumaini kwa leo na kesho iliyo bora zaidi, kwani hata katika uzee wao wataendelea kuzaa matunda. Katika uzee watu wanatambua kwamba nguvu zinapungua na afya inaanza kudhohofu kiasi cha kuanza kujihisi kwamba si mali kitu katika jamii inayowazunguka. Ikumbukwe kwamba uzee si hukumu ya kifo, bali ni chemchemi ya baraka na neema. Ni mwaliko wa kuendelea kuboresha hata maisha ya kiroho kwa kusoma na kutafakari maandiko matakatifu, kwa kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya liturujia ya kanisa, sanjari na kuendelea kuboresha mahusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala na huduma makini kwa jirani wanaohitaji sala, sadaka na uwepo wao angavu. Baba Mtakatifu anawataka wazee wawe ni baraka na neema kwa jirani wanaowazunguka. Uzee si wakati wa kukata wala kukatishwa tamaa, na wala wazee hawapaswi kuelemewa na mawazo wala hofu zisizokuwa na miguu wala kichwa.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wazee wawe ni vyombo na mashuhuda wa mapinduzi ya huruma na upendo. Wazee wanahimizwa kujielekeza katika mapinduzi ya maisha ya kiroho yasiyokuwa na vurugu kwa kuwajibika barabara. Baba Mtakatifu anatambua kwamba wazee kwa sasa wanakabiliana na hali ngumu ya maisha kutokana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, madhara ya vita inayoendelea kati ya Ukraini na Urusi, bila kusahau matatizo na changamoto mbalimbali zinazozisibu familia katika ulimwengu mambo leo.
Changamoto zote hizi zinahitaji toba na uongofu wa ndani ili kuwaona na kuwathamini watu wengine kama ndugu wamoja. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha huu wazee wanaweza kuwa ni waalimu makini wa njia ya amani duniani, kwani maandiko matakatifu yanasema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Huu ni wakati kwa vijana wa kizazi kipya kuwathamini, kuwajali na kuwahudumia wazee wao kwa kuonyesha huruma na upendo kwa watoto wadogo wanaoteseka kwa vita nchini Ukraine, Afghanistani na Sudani ya Kusini. Wazee wawe ni chachu ya furaha na matumaini kwa wale waliovunjika na kupondeka moyo, ili wao pia waweze kuonja amani na utulivu wa ndani. Baba Mtakatifu Francisko anawahimiza wazee kuwa ni mafundi wa huruma na upendo wa Mungu katika ulimwengu mamboleo, kwa kuthamini tunu msingi walizokirimiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Wachote amana na utajiri kutoka katika maandiko matakatifu kwa kuwakumbuka na kuwaombea wote wanaoteseka sehemu mbalimbali za dunia, ili kweli Injili ya uhai iweze kudumishwa dhidi ya utamaduni wa kifo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anahitimisha ujumbe wake kwa kusema maadhimisho ya siku ya wazee na mababu duniani ni fursa ya kutangaza na kushuhudia kwamba Mama Kanisa anataka kusherehekea pamoja na mababu na wazee Injili ya uhai kama njia ya kuwaenzi na kuwatunuku wazee. Siku hii ijulikane na kuadhimishwa kuanzia kwenye familia, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na huko parokiani, kwa kuwatafuta na kuwaenzi wazee wanaoishi pweke. Iwe ni siku ya kuwatembelea na kuwafariji wazee wanaoishi majumbani mwao au wale wanaotunzwa kwenye nyumba za wazee. Iwe ni fursa ya kuwatembelea na kuwajulia hali ili kuanza ujenzi wa urafiki mpya. Kuwatembelea na kuwasaidia wazee pweke ni sehemu ya matendo ya huruma, na kwa njia hii hata wazee wanaweza kuwa kweli ni mashuhuda na mafundi wa mapinduzi ya huruma na upendo, hasa kwa wazee wanaoteseka kutokana na wimbi kubwa la vita na upweke hasi, ili hatimaye kuikomboa dunia kutokana na ghasia zote hizi.
Unijaze nguvu na akili kiimani, nahitaji mwanga na mwongozo wako Mungu. Daima uwe nami Bwana milele, nikufuate wewe, naomba nijalie na mimi baraka.
Mimi ninaitwa Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa shirika la Wasalvatoriani, lakini ni askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro. Kwa wazee maaskofu wastaafu, ujumbe wangu ni kwamba basi wanapokuwa na nguvu waweze kusaidia katika kutoa huduma za kiroho. Na kwa kweli kama ninavyoona, ninakumbuka yupo Askofu Damian Kiaruzi kutoka jimbo la Sumbawanga, na kwa taarifa ninazopata anasaidia pia katika huduma za utume katika jimbo lile. Yupo pia Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye anasaidia pia sana katika shughuli za utume katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Yupo askofu mstaafu Josephat Lebulu kule Arusha, ana nguvu na anasaidia katika shughuli za kitume katika jimbo na hata nje ya jimbo akitoa semina mbalimbali.
Tujivunie wito. Wito wa kuwa nani? Wito wa kuwa Mkristo. Maana yake kuwa kama Kristo. Yaani fikra zako Bwana, unavyofikiri ni kama Kristo. Yaani Bwana hiyo. Alafu hisia zako unayopenda na unayochukia ni kama ya Yesu. Alafu kauli zako, msemo wako na jinsi unavyoongea na watu ni Yesu mwenyewe. Halafu matendo yako ni ya Yesu na maisha yako yote. Huo ndio mwito wa Ukristo. La kwanza la kuangalia ndilo hilo.
Kwanza nawapongeza sana kwa moyo huo na kwa jitihada hizo za kitume ambazo wanaendelea nazo, kwani ni watu wenye hekima na busara. Bado tunawategemea, tunaomba msaada wao na mwongozo wao.
Radio Vatikani. Mimi ni mjukuu wa mzee Zeferini Mukangara Makanu wa Mwisenge, Musoma, aka Padre Richard Mjigwa.
Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, Naomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.